Tutaangazia swala zima la mazingira, si ndivyo eh?
Ndio.
Tutaangazia swala zima la mazingira. Sasa shirika la mashahidi wa maji mkoa wa Dar es Salaam limesisitiza serikali kupitia Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuongeza nguvu katika kudhibiti viwanda na wadau ambao wanaendelea kufanya uharibifu wa mazingira hususan kwenye mito. Basi akifanya mahojiano maalum na Kiss FM leo Dar es Salaam, afisa mtendaji wa kata ya Kigogo wilaya ya Kinondoni Zuhura Almasi amesema licha ya faini ambazo zimekuwa mara kwa mara zikipigwa, lakini sio suluhisho. Bado uharibifu pia umekuwa ukifanyika na kusababisha athari kwa wananchi. Sasa Zuhura ameziomba mamlaka ambazo zinahusika na mazingira kutembelea kata ya Kigogo ili kuweza kudhibiti adha ambayo inapatikana katika maeneo yale ambayo inasababisha pia uharibifu wa mazingira katika mito ambayo inazunguka katika kata hiyo.
Kwangu mimi hili sio kitu kizuri. Kwa sisi kama sisi huku tumeshajaribu kufanya hilo jambo kwa kusema na viongozi wa hali wa ngazi ya juu, wanakuja wanapigishwa faini, wakishapigishwa faini lakini bado hakuna tulichofanikiwa kusema kweli. Yaani tunatamani hata kama hizi sehemu zingefungwa tu, yaani wangefungiwa, ili adha ingekuwa hakuna kwa wananchi. NEMC tunaomba washuke zaidi, washuke huku waje kuiona hali halisi, japo tushawahi kukaa nao vikao na ili baadhi ya vitu vingi pia wanavifahamu, lakini tunaomba sana washuke waje huku watunusuru na wananchi wetu, waje kuangalia eneo, mambo yanayofanyika. Kunatokea unakutana na maji ya kijani, kuna ni sumu nyingi zinakuja kwetu. Kwa hiyo tunawaomba mamlaka husika washuke Kigogo, waje waone athari zinazopatikana kubwa sana kwa wananchi wetu.
Mamlaka husika waende Kigogo. Kigogo iko ni katika wilaya ya Kinondoni.
Ndio.
Sasa wafike ili waangalie athari ambazo zinawakumba wananchi wa maeneo yale. Sasa kwa upande wake mwenyekiti wa mashahidi wa maji katika mkoa wa Dar es Salaam Zaharani Maulidi, yeye kasema kwamba lengo lao ni kuhakikisha mazingira na rasilimali maji kiujumla zinakuwa salama, kwani pia yanapotunzwa vizuri ni sehemu ya maisha ya binadamu.
Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha mazingira yanakuwa katika salama. Pia tunasimamia rasilimali maji, kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa na wale wote wanaotiririsha maji taka kutoka majumbani, kutoka viwandani, pia mamlaka husika zinasimamia sheria kwa kuwahitaji waache kutiririsha maji taka katika mito ambayo inatuzunguka, kwa sababu mazingira unapoyatunza vizuri, basi ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia mfano katika kata yetu ya Kigogo, nikizungumzia kata ya Kigogo kuna changamoto kubwa nyingi. Kata yetu ya Kigogo imezungukwa na mito mitatu, kuna mto Tenge, mto Kibangu na mto Msimbazi. Na katika mito hiyo mitatu kidogo mto mmoja, mto Tenge, kidogo afadhali, hakuna athari kubwa za utiririshaji wa maji taka katika. Sisi kama mashahidi wa maji mkoa wa Dar es Salaam, sisi hatuchoki kusema, tutaendelea kusema mpaka pale mambo yatapokaa sawa. Na au hatusemi kwa mazungumzo tu hivi hivi, huwaga tunafanya kutoa taarifa kwa baadhi ya kutoa taarifa katika mamlaka husika.
Sawa, sasa huyu ni mwenyekiti katika mkoa huu wa Dar es Salaam akieleza kwa namna gani amekuwa akipambana hasa na uharibifu hasa wa rasilimali maji. Hasa katibu wa mashahidi wa maji Dar es Salaam Mzee Miraji Simba, yeye pia akaamua kutumia fursa hiyo kutaja hatua ambazo wamezichukua mpaka sasa kwamba ni pamoja na kukaa na wenye mamlaka ili kuhakikisha kwamba wanaomba kusitishwa kwa utiririshwaji wa maji ambao unafanywa na viwanda katika mkoa wa Dar es Salaam.
Tushakaa na vikao baadhi, NEMC, DAWASA, Wami Ruvu Bonde katika kutatua hili tatizo. Hatua gani tulizozichukua sisi kama mashahidi wa maji? Tumechukua hatua za kukaa vikao na wenye mamlaka, lakini tumechukua hatua ya kuandika mabarua na hata tarehe 6 mwezi huu wa 9 tumepeleka ya kuomba kusitishwa utiririshaji maji taka katika mito yetu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni salama.
Hii ni yako, unaisikiliza Kissripoti.
Hamisi, nachokiamini kile ambacho mtu anakifanya kwa moyo wake, kwa roho yake ya dhati, anafanya kwa ajili ya kupambania binadamu mwenzake ili kuepuka madhara.
Ndio. Ndio.
Na ni uzalendo pia. Ni sahihi unachokisema Musa.
Ni uzalendo, ni uzalendo.
Niseme kwamba kuna umuhimu kiasi kikubwa kwa taasisi mbalimbali kujitokeza kupambania masuala kama hayo, lakini kwa ushirikiano mkubwa na serikali, kwa sababu huko ndo uungaji mkono wa serikali. Ifike kipindi kwamba zijitokeze taasisi kama hizi ziweze kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha changamoto mbalimbali za wananchi zinaenda kuisha, lakini serikali inapaswa iziunge mkono taasisi hizi, ikae na izisikilize na kufuatilia wapi kuna kero, kujua kwamba kwa namna gani inaenda kutatuliwa kero ile.